Pasha, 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 halafu tuachilie matatu. Hebu tena pasha, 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 pasha. Hebu pasha, pasha kwa ajili ya jirani aliyependeza. Unajua amependeza si kwa mafuta aliyojipaka, ni kwa neema ya Mungu. Hebu pasha, pasha, pasha. Hebu mpe Yesu makofi matatu. Haya, pasha kwa ajili ya sasa. Pasha, pasha, pasha matatu.
Amina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyofanyika baraka kwenye maisha yetu. Kwa kipindi hiki kifupi, niombe basi viti vya mbele visikose watu. Huko nyuma mara nyingi sana huwa wanakaa wahudumu wetu kama mashemasi na wengine pia. Jambo amekusudia kwamba baada ya kutukomboa kutoka kwenye utumwa mbalimbali, kuna vitu anahitaji tukatende kazi, na anajua baada ya kututoa iko nguvu ambayo inakwenda kufanya kazi. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo baada ya kutolewa, wakati mwingine wewe sasa ungeshakuwa taira, wakati mwingine wewe sasa ungeshakuwa kichaa, wakati mwingine wewe sasa ungeshakuwa ndondocha. Sawa? Wakati huo umetolewa katika utumwa huo, Mungu amekusudia kwamba iko jambo jipya ambalo unakwenda kulifanya siku ya leo. Na ndio maana baada ya kuwa tumefika katika viwanja hivi, natumaini kwamba toka tulikotoka kumekuwa Bwana kuna jambo amekusudia moyoni mwetu, tumekuwa tukisafiri nalo, tumekuwa tukisafiri na mzigo ili ya kwamba kile ambacho Mungu ameweka kikaweze kutenda kazi. Na ndio maana amekwambia kwamba huduma hii itakuwa ni nguvu kama vile nyati. Haleluya!
Amen.
Maana nyati anatumia nguvu, anaweza kapita pori hata ningekuwa nenda, anaweza kachana njia hata mahali pasipokuwa na njia. Yawezekana siku zote ulitembea haukujua kitu gani Mungu anakwenda kufanya, lakini siku ya leo tuko mahali hapa, tunahitaji mawimbi ili ya kwamba yaweze kuachia, ili ya kwamba watumishi wawe huru, ili ya kwamba nguvu zake zikatende kazi, maana iko nguvu ambayo tulitoka naye katika nchi ya mateso na sasa tukaingia nchi ya amani ambaye Mungu umekusudia watumishi wako wakafanye kazi kama simba jike ambalo yeye hatotulia mpaka ahakikishe amekwenda kushambulia yale mawimbi.
Amen.
Iko nguvu ya ajabu leo inakwenda kutembea. Mbingu zinakwenda kufunguka siku ya leo. Yako mambo ambayo yamekwenda kuharibika, Bwana anakwenda kuyatekeleza leo. Wapo watu wanatembea na magonjwa, Bwana anakwenda kutekeleza leo. Ziko ndoa ambazo zinakwenda kuharibika, Bwana anakwenda kutekeleza leo. Kama kanisa lilishaingiliwa na vitu ambavyo havifai, kama majengo yalishaingia tayari kuharibu kazi ya Mungu, natumaini ya kwamba leo iko nguvu mpya ambayo Bwana anakwenda kuifanya. Yale yote ambayo yaliharibika tunakwenda kuyaweka sawa na kutengeneza. Mahali palipokwenda kubomoka, iko nguvu inakwenda kutengeneza. Haleluya! Mwambie jirani yako, leo ni siku yenye nguvu, leo ni siku yenye baraka, leo ni siku yenye ushindi.
Leo ni siku.
Baada ya kuwa umekombolewa kutoka kwenye utumwa, hesabia kwamba ulikuwa mikononi mwa adui, ulikuwa mikononi mwa mateso, ulikuwa mikononi mwa watumwa, lakini Bwana amekuweka huru. Lengo lake ya kwamba ukafanye kazi ile ambayo Mungu ameweka ili ya kwamba ukafanye kazi. Natamani sana hata pasta alivyosema jana kwamba aliuliza wangapi wamekuwa na mimba wanatamani kujifungua kila wakati. Wangapi wamekuwa na mimba? Wakina baba nao walifanya research kwenye ufahamu wao, wakasema, pastor anataka kutuambia mimba za aina gani? Mbona wanaume hawabebi mimba? Kumbe alikuwa anazungumzia nguvu iliyokuwa ndani mwa mtu. Kila wakati amekuwa akitamani kwenda kujifungua, maana ndio mzigo ambaye alikwenda kupokea. Na sisi siku ya leo nataka kutabiri mema kwenye maeneo haya. Kila ambacho Bwana amesema, nataka tutabiri mema kwenye maeneo haya, maana tumepewa nguvu kutoka katika utumwa. Bwana akatubadilisha na kutuweka huru, akafungua kila minyororo, kila mapepo ya jadi, kila mapepo maangamizi, kila mapepo ya ukoo, kila mapepo mbalimbali ambayo yameshika uwanda fulani, yameshika visiwa mbalimbali. Mungu anakwenda kuonekana siku ya leo na kazi yake inakwenda kwa kasi Kama vile nyati. Haleluya!
Amen.
Tamani sasa nguvu ya Mungu tembee. Wakati mwingine pasta anasema ya kwamba usije kuanza kufikiri fikiri kwamba sijui familia yangu itakuweje, kwamba sijui watoto wangu watakuweje. Siku utakapoondoka duniani, watoto wako watabaki, mwili wako watu watakuwa wakishangaa kila wakati, watakuwa wakitembea wakiangalia kwenye lile jeneza. Ukiwa huko siriasa, huwezi kusema kumbe ulipoteza wakati, wakati Bwana amekufungulia kutoka kwenye nchi ya utumwa. Lengo lake kubwa ukafanye kazi kwa uaminifu, lakini imefika mahali umekuwa stafu, hufanyi kazi aina yote, umefunga kinywa chako wakati ukiwa hai, umefunga kinywa chako wakati umekombolewa. Ilikuwa ni wakati wako wa kutangaza ili ya kwamba ushindi ukazidi kuonekana. Na hii injili ambayo tumekwenda kuipokea wakati mwingine imetusababisha ya kwamba familia zetu zinaweza zikawa vigezo ili ya kwamba tusifanye kazi. Maana unafikiria mtoto wangu, maana unafikiria mke wangu, maana unafikiria mume wangu, jinsi gani una research, lakini Bwana hajakuita kwa ajili ya kufikiri hayo. Bwana amekuita kwa ajili ya kazi maalum. Bwana amekuita kwa ajili ya kutabiri waliofungwa na minyororo ili ya kwamba wakawe huru. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen. Yes.
Ndiyo kazi ambayo tumeitiwa, ndiyo kazi ambayo tumeitiwa.
Amen.
Wakati mwingine tukiwa na uchungu na kufanya kazi ya Mungu, huwa hatuthaminishi tena familia zetu, huwa hatuthaminishi tena ndoa zetu, huwa hatuthaminishi tena mashamba yetu, huwa hatuthaminishi tena biashara zetu, kwa sababu tunajua ya kwamba huduma tuliyokwisha kupewa ina nguvu ya kipekee na ina nguvu kama simba. Haijalishi vitatokea, haijalishi vitisho gani vitatokea, haijalishi muda wa kufa umekaribia, lakini ni wasaa wa kusimama na kusema.
Amen. Yes.
Haijalisha walipita kwenye maeneo gani, wengine wakafika mahali ikatandikwa misumari ya inchi 6, wakaamrishwa kutembea kwenye ile misumari, lakini walitembea kwa kutimiza neno la Bwana. Wengine wakawekwa wakapasuliwa kama gogo la mbao, wakapasuliwa kama gogo la mbao, lakini kwa sababu nguvu iliyokuwa ndani mwao haikuwa ya kawaida, ilikuwa ni nguvu kutoka mbinguni, ilikuwa ni nguvu ya kijeshi.
Yes. Amen.
Ndio maana walisimama wakaendelea kufanya kazi yenye ushindi pasipo kujalisha.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Inakuwaje mtu wa Mungu umekuwa ukitafakari vitu vya kawaida, umekuwa ukitafakari maisha yako, umekuwa ukitafakari familia yako, umekuwa ukitafakari mawazo ya kibinadamu. Wakati mwingine imefika mahali tusemezane maneno haya machache, kumbe Yesu ametoa kibali kwamba iko saa baada ya kumaliza haya Yesu atakuwa amefika mawinguni tayari kuchukua kanisa.
Yes.
Haijalishi familia yako itakuwa wapi, haijalishi watoto wako watakuwa wapi, haijalishi miradi yako itakuwa wapi, lakini nguvu ya kipekee ikishasimama kwenye anga, wateule wale ambao wamejiachilia, wasiokuwa na msongo wa mawazo, wasiokuwa na manung'uniko ya dunia hii, na ndio watakayepaa, maana ufalme wamesema watauchukua watu wenye nguvu,
Amen. Amen.
wenye nguvu kama simba, wenye nguvu kama nyati, na ndio watakayeweza kupaa ili wakutane na Bwana Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sasa rudisha mawazo yako mahali hapa. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikasababisha ili ya kwamba usiweze kufanikiwa ukiwa ndani ya huyu Yesu Kristo. Lakini ukiwa ndani ya huyu Yesu Kristo, yote yanakwenda kuwezekana. Na ndio maana unapoimba kwamba yote yawezekana kwa imani, basi inabidi usimame kwa imani, ni misuli ya imani, kama vile mitume na nabii ambapo walisimama, maana walikuwa na misuli ya imani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watumishi wa Mungu waliendelea kusimama hata walipopitishwa mahali pa matisho, waliendelea kusimama, maana Mungu alikuwa upande wao. Na ndio maana siku moja nikiwa pale Morogoro, tunaendelea kufanya huduma, tunaendelea ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba, tunaendelea kuhubiri sehemu mbalimbali. Basi ilifika mahali na sasa nikaanza kutishiwa amani, kwa sababu vijiji vile nilikuwa ni mgeni. Basi wakaniita watu kadha wa kadha, wakanizunguka, na vile unavyoona ni mfupi, wakaja watu wanene wenye miili ya kushiba, wakasema ya kwamba tumesikia kwamba kuna kapaka ingia katika kijiji hiki ambapo sasa Sisi hatuhitaji Ukristo, sisi hatuhitaji ulokole, sisi hatuhitaji dini ya kulia. Na sasa tumesikia kwamba wewe ndio kapasta ambapo kameingia kwenye uwanja huu. Nikasema ni mimi. Wakanizunguka, nikabaki katikati, wakawa wanatazama kwa chini, kiasi kwamba wangetaka kushindilia ngumi wangekuwa wanateremshia tu, maana ni mfupi na wao ni wanene na ni majitu. Wakasema kama una taarifa kwamba mwanadamu analiwa mishikaki? Nikasema sina taarifa. Kasema basi wakati sasa wewe utaliwa mishikaki na utakuwa mtamu, kwa sababu umeanza kuleta dini mpya kwenye maeneo haya, umeanza kuleta mafundisho mapya kwenye maeneo haya. Nikasikiliza, nikamaliza taarifa, nikazichukua zote, nikawaambia karibuni sana kwa lolote kwa ajili ya kufanya, maana hapa nilipo siko peke yangu.